Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imerejesha safari za ndege katika uwanja wa ndege wa Kigunda baada ya safari katika uwanja huo kusitishwa kutokana na uwanja kukosa huduma muhimu. Rukia Mputila anatuarifu zaidi.
Uwanja wa ndege wa Kigunda upo mkoa wa Kaskazini Unguja, ambapo ndio ukanda wa hoteli za kitalii. Watalii sasa wamefikishiwa huduma karibu.
Uwanja unaonekana vizuri tokea mbali, tukafika tukawakagua uwanja kabla ya kutua, tumeona uko sawa sawa. Hapo baadaye kiweza kitaboreshwa, itakuwa wanamaliza upande wa lami ambao haujamalizika bado, kuweza kuruhusu ndege kubwa zaidi kuweza kufika na kuweza kuleta watu wengi kwa wingi zaidi.
Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar, Amul Hamil Bakari, akabainisha mikakati ya serikali juu ya uboreshwaji wa uwanja wa ndege wa Kigunda.
Na tuna haja, dhamira yetu hasa tunataka uwanja huu uwe mkubwa ambao utakaoweza kubeba ndege kubwa zaidi ya hii ambayo imetoa leo hapa. Na mipango yetu ya baadaye hata zile ndege kama Airbus 200 nazo pia au Bombardier ziweze kuwa zinatua hapa.
Mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, Ayubu Mohamed Mahmud, ametangaza fursa za uwekezaji ndani ya mkoa huo.
Nitumie nafasi hiyo kuwaalika wawekezaji wa ndani na nje ya nchi kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye kiwanja hichi, kwa sababu wakiwekeza kwenye kiwanja hiki maana yake ni kwamba wana uhakika wa huduma au wateja wa kuwahudumia katika kiwanja hiki.
Uwanja wa ndege wa Kigunda utawarahisishia watalii kufika katika vivutio mbalimbali vya utalii nchini ikiwemo mbugani. Rukia Mputila, TBC, Zanzibar.